Wapi ndugu yetu, wapi nduru ya Mwan Weta? Papa wetu wa Roma.
Ndugu zetu wa Mumias West, hamjambo? Mulembe, mulembe khandi. Tumekuja hapa kuwaomba ndugu zetu, mimi na huyu ndugu yangu na huyu hustler, tumekuja pamoja tukikubaliana ya kwamba lazima tubadilishe serikali ya Kenya, na hapa si waalikwa. Tumejaribu kule nyuma, mambo haikufua dafu. Leo hii tumesema nyinyi kama jamii muko hapo ndani, mna mgao yenu na mtapata yale manufaa watu wanapata kwa serikali. Jambo la muhimu ni kuwaomba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, mupigie huyu ndugu yetu, jirani yetu William Samoei Ruto, ili tuunde serikali pamoja, tubadilishe nchi yetu. Na hapa Kakamega, nawaomba mpigie huyu kijana yangu Malala kura ya ugavana. Naombea huyu ndugu yangu Bullfighter useneta, na wale ndugu zetu wa Kenya Kwanza wote, huyu ndugu yetu Echesa, wawe katika ndani ya serikali. Jambo langu la mwisho, wewe Minister wa Finance, Bwana Ukur Yatani, you must stop churning out fake statistics about the economy of Kenya. Every Kenyan, even those who don't know any economics, wanajua ya kwamba uchumi wa Kenya uko mahali mahututi. Wanajua uchumi wa Kenya iko hali mbaya. Ndiyo bei ya unga imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya kila kitu imepanda. Usiwahadae Wakenya kwa kudanganya ya kwamba uchumi imegrow by 7.5%. If that is true, wacha tuone benefits ya hiyo growth mkibadilisha bei ya vifaa ambayo mwananchi wa kawaida hawezi. Na wewe ndugu yetu William, simama imara, usitishwe ati utoke kwa ofisi. Hii ofisi hukuchaguliwa na Uhuru, ulichaguliwa na watu wa Kenya. Asante, Mungu awabariki.
Haya, niko na gavana wetu, Gavana Cleophas Malala.